Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Wiki nzima nimekuwa nikizungumza kwa habari ya uongozi wa kimungu. Jambo la kwanza nilisema wewe unaweza kujiongoza mwenyewe. Anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao,
And even they did not like to retain God in their knowledge.
ndivyo Mungu alivyowaacha. Moja.
God gave them over.
So unapoamua kujiongoza mwenyewe, Mungu anakuacha.
When you guide yourself, God lets you.
Lakini jambo la pili anasema ndipo wanafanya yasiyowapasa.
But the second, they do things which are not fitting.
So unaweza kujikuta kwenye kitu kisichokupasa,
You can find yourself in a situation not fitting, marriage which not fitting, marriage which not be, work which not be,
huduma isiyokupasa, ndoa isiyokupasa, kazi zisizokupasa, kwa sababu hujakubali kuongozwa na Mungu.
because you have not agreed to be guided by God.
Lakini jambo la pili nikasema shetani anaweza kuongoza watu,
I also said Satan can guide people,
maamuzi yako akayatawala,
can govern your decisions, can govern your directions.
mwelekeo wako akautawala, akatawala kuamini kwako na kutenda kwako.
Satan can govern your understanding.
Biblia inasema akaenda akamshawishi Daudi awahesabu watu nje ya mwelekeo wa Mungu.
The Bible says he went and he seduced David to count people outside the plan of God.
Matokeo yake yalikuwa nini?
What was the result?
Mungu akamwacha Daudi.
God left David.
Na kilichotokea ni nini?
And what happened?
Maandiko anasema wakaanza kutandikwa,
The Bible says they faced the plague.
maadui wakaanza kuwapiga.
The enemy came to fight against them.
Lakini sio hivyo tu, maandiko anasema kukawa na tauni katikati yao kwa kosa la kutoongozwa na Mungu.
Not only that, there was a plague among them. And I said,
Na nilisema hapa, mtu asiyefuata utaratibu wa kimungu
a person who does not follow instruction of God cannot be guided by God.
hawezi kuongozwa na Mungu. Rudia nyuma yangu, sema asiyefuata utaratibu wa kimungu hawezi kuongozwa na Mungu.
Asiyefuata utaratibu wa kimungu hawezi kuongozwa na Mungu.
Lakini nikasema Mungu anaweza kukuongoza pia ikiwa utampa nafasi, ikiwa utamwamini, ikiwa utakuwa tayari, basi atakuongoza.
I said God can guide you if you give him chance, if you believe in him, if you are ready, then God, amen.
Lakini nikaonyesha kuna njia nyingi anazotumia Mungu kuwaongoza wanadamu,
I said God used many ways to guide people,
lakini njia hizi tatu ni kuu na za muhimu sana.
but I mentioned three which are major and important.
Mungu atatumia neno lake kuwaongoza wanadamu.
God can use his word to guide people.
Mungu atatumia Roho Mtakatifu kuwaongoza wanadamu.
God can use the Holy Spirit to guide men.
Lakini pia Mungu atatumia watumishi wake kuwaongoza wanadamu.
But also God will use ministers to guide people.
Na ndio maana kanisa lazima lijazwe na Roho Mtakatifu.
That's why the church must be filled with the Holy Spirit.
Watu walioamini lazima wawe na Roho Mtakatifu.
Believers must have Holy Spirit.
Kwa nini wawe na Roho Mtakatifu?
Why Holy Spirit?
Maana ndiye kiongozi wa kanisa, hasa kanisa la nyakati za mwisho.
Because he is the leader of the church, especially the church in the days.
Na jambo la tatu nikasema lazima Mungu atakuongoza kupitia watumishi wake.
And the last I said, God will guide you through his ministers.
Na hii tunaipata kwenye Great Commission, agizo kuu.
And napata from the Great Commission.
Anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kushika yote.
It says, go ye into the world, make the nations my disciples, teaching them to keep all, it says, and baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Anasema na mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Andiko hili linaonyesha Yesu aliliacha kanisa chini ya uongozi moja wa neno lake, mbili, Roho Mtakatifu, tatu, watumishi wake.
This scripture shows us Jesus left the church and the leadership of one, his word, two, Holy Spirit, three, ministers.
Na hivi vyote vinapaswa kuenda sambamba.
And all this go together.
Uking'ang'ana tu ukasema mimi nataka neno, sitaki Roho Mtakatifu, sitaki watumishi wa Mungu, umeshapotea.
If you keep only one and miss others, you are lost.
Lakini pia uking'ang'ana ukasema mimi na Roho Mtakatifu, sitaki neno, sitaki watumishi wa Mungu, umeshapotea.
If you only keep Holy Spirit and leave others, you are lost.
Mbaya zaidi uking'ang'ana ukasema mimi na nabii wangu, sitaki neno, sitaki Roho Mtakatifu, umeshapotea.
Worse is if you say, I'm only my minister, again you are lost.
So vitu vyote lazima viende sawa.
So all things
Nikazungumza kwa habari ya faida za uongozi wa kimungu.
I said about the advantages of spiritual guidance.
Ukiwa na uongozi wa kimungu una uhakika wa kufika hatima yako.
When you are guided by God, you have a Assurance of reaching your destiny.
Yeyote aliyempa Mungu nafasi ya kumuongoza atafika. Lakini jambo la tatu, utakuwa ushuhuda katika maisha ya wanadamu.
But also the third point, you'll be a testimony in the life of man.
Ukimsoma Ibrahimu ni matokeo ya kuongozwa na Mungu.
If you read about Abraham, result of a person guided by God.
Ukimsoma Isaka ni matokeo ya kuongozwa na Mungu.
Isaac is the result to be guided by God.
Ukimsoma Yakobo ni matokeo ya kuongozwa na Mungu.
Jacob, guided by God.
Yeyote aliyeongozwa na Mungu lazima wanadamu watakuwa na cha kujifunza kwake.
Whoever was guided by God, people must have something to learn from them.
Nikaonyesha vizuizi vinavyowazuia watu kuongozwa na Mungu.
So I showed the obstacles that stop people from being guided by God.
Hakuna namna Mungu atakuongoza kama hivi vitu viko ndani yako.
There's no way God can guide you if these things are inside of you.
Jambo la kwanza, dhambi.
The first, sin guidance.
Dhambi ikipata nafasi ndani yako, maana yake inakuondoa kwenye utaratibu wa kimungu.
When sin gets chance in your life, that means it takes you out of the order of God.
Na watu wasiofuata utaratibu wa kimungu hawawezi kuongozwa na Mungu.
And the people not follow the order of God, they cannot be you.
Hakuna mwenye dhambi anayeaminika.
No one who is a sinner because Mungu hawezi kumwamini mwenye dhambi.
So God cannot trust a sinner. So the only thing that God will do for you,
Jambo pekee ambalo Mungu atafanya kwako kwa mdhambi ni kukusamehe.
for a sinner, is to forgive you. Leo kwa neema ya Kristo naomba nizungumze vichocheo vya uongozi wa kimungu.
Today, by the grace of Christ,
Vitu gani vinachochea Mungu kumuongoza mwanadamu?
what kind of factors that will fuel God to guide man?
Moja, maisha ya uchaji.
One,
Na maisha ya uchaji
in the life of righteousness
yamewekwa katika viwango vikuu viwili.
is categorized in two dimensions.
Kiwango cha kwanza ni kile kiwango cha kutamani kumpendeza Mungu.
The first dimension is desiring to please God.
Yaani ghafla ndani yako kunakuwa na shauku ya kumpendeza Mungu kupitia maisha yako.
Suddenly inside of you, there is the desire to please God through your life.
Kila unachokifanya kiwe ni sehemu ya kumpendeza Mungu.
Everything you do, it has to be part and parcel.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
I can of myself do nothing.
Kuna watu wanaweza kufanya biashara wenyewe.
Some people can do business on their own.
Kuna watu wanaweza kufanya huduma wenyewe.
Some people can do ministry themselves.
Yesu aliyetoka mbinguni anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Jesus from heaven said, I can do nothing on my own.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo,
As you are here, in the same way I judge.
na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake.
And my judgment is righteous, because I do not seek my own will, but the will of the Father.
Kiwango cha kwanza cha maisha ya uchaji kinaitwa kiwango cha kutaka kumpendeza Mungu.
The first dimension in that righteousness, in the dimensions to please God, in this dimension,
Yaani hichi kiwango, nisikilize, ni kiwango ambacho ni zaidi ya kujipendeza we mwenyewe.
is more than to please yourself.
Yaani unafika kwenye kiwango ambacho ni zaidi ya unavyotaka wewe,
You come to the level is more than what you wish, more than yourself.
zaidi yako mwenyewe. Lakini sio hivyo tu, zaidi pia ya watu wengine wanavyotaka.
Not only that, but also the way others wish.
Unakuwa kwenye dimension hii ya kwamba nataka kumpendeza Mungu.
You are in the dimension you want to please God than yourself.
Kuna vitu vingine yamkini ukiwa navyo ndo unasikia amani, lakini kama unataka kumpendeza Mungu, kuna vitu Mungu atahakikisha ya kwamba wewe binafsi unaamua kuviacha, lakini kwa ajili ya Bwana.
If you want to please God, God will make sure that certain things you leave them than man.
Kwa tafsiri nyingine, kama una tabia ya kutaka mapenzi yako,
In other words, if you are selfish, you want your own will,
lakini pia una tabia ya kutaka kupendeza watu,
but also want to please other people, you cannot be guided by God.
hauwezi kuongozwa na Mungu. Kamuulize Ibrahimu, atakwambia.
Ask Abraham.
Mungu anapomwambia Ibrahimu kamtoa Isaka, usiku ilikuwa ni kitu kirahisi, lakini kwa sababu ilikuwa ni shauku ya Ibrahimu, sio mapenzi yake binafsi kwamba mtoto huyu ni wa kwake na ni mtoto anayemtegemea, lakini alipoangalia akaona ni shauku yake, my God, kumpendeza Mungu kuliko uhitaji wake.
God said,
Ndipo unaona Ibrahimu anamchukua Isaka. Ndani yake haikuwa rahisi, lakini kuyafanya mapenzi yako e Bwana ndiyo furaha yangu. Unajua kilichosababisha Israeli wafie jangwani ni hali ya kujipenda wenyewe.
do you know what caused the people to in the wilderness?
Angalia wanasema, Musa umetuleta huku.
Moses, you brought us.
Umetuleta huku tuje tufe.
You brought us, Moses, to die.
Wanawaza hadi namna ya kuzikwa.
They think even would be buried.
Ai, hii dunia Mungu hawezi kukuongoza, ni mpaka umefika mahali ni shauku yako, iwe ni kwa gharama yoyote, iwe ni kwa hali yoyote, kuyafanya mapenzi yake. Eneo la kwanza kuyafanya mapenzi ya Mungu ni eneo la kujisaliti hata wewe mwenyewe wakati mwingine.
And the first area is also to deny yourself.
Na hii ndio tafsiri ya kwamba Ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate.
To deny yourself, take your cross and follow me.
Kwa tafsiri yake nyingine ni nini?
In other words, you seek first the kingdom of God, His righteousness, and other things will be added.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Yesu akafundisha akasema, ufalme wako uje, sio mapenzi yetu, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe.
Jesus said, the kingdom come, not our will. Let your will come. Your will come.
Hapa ndipo dimension ya kwanza ya kuongozwa na Mungu.
This is where you find the first dimension.
God will never lead you until he sense that it is your desire to please him more than yourself and to please him more than anyone else.
Mungu hata kuongoza mpaka anapohisi kwamba ni shauku yako, ni shauku yako kumfurahisha zaidi ya wewe mwenyewe na kumsaidia yeye zaidi ya mtu mwingine yeyote.
Hiki ndio mitume walikutana nacho.
This is what disciples encountered.
Walikuwa na shauku ya kumpendeza Mungu hata zaidi yao wenyewe, katika kiwango ambacho hata wakiuawa wanasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
The desire to please God to the level that even they were killed, they said to live is Christ and to die is a profit.
Huduma nyingi zimekufa, watumishi wa Mungu wengi wameharibika.
Many ministries have died.
Kwa nini?
Ministers have gone down.
Kwa sababu Mungu hayaoni mapenzi yake ndani yao, anaona wao mapenzi yao, na anaona tamaa ya mapenzi ya watu wao.
Why? Because God does not see his will in them. What he sees, them, their will. And he sees the desires of their own.
Musa alimwambia Mungu hivi, nisikilize, hata kama nitaaibika kubaki hapa nilipo,
God. Moses told God like this: even though I'll be ashamed to remain where I am, I am prepared to stop right here, but I cannot take my foot to go if your face will not go with me.
niko tayari kusimama hapa hapa, lakini sitanyanyua mguu wangu kwenda ikiwa uso wako hautaenda na mimi. Kuna saa unaangalia ni kama mazingira ni kama umechelewa,
There are times you look like you are late, and you see that God is late.
na unaona kama Mungu amechelewa, lakini unasahau pia na wewe umeokoka hapa una miezi miwili tu,
You forget that you were born again only 2 months.
na wewe ulichelewa kwa Mungu.
You were also late to God.
Unasahau hiyo.
You forget about that.
Mapenzi ya Mungu iwe furaha.
The will of God, let them be your joy.
Mungu akiona namna hiyo anaingia katikati, anasema nitaongoza watoto wake, nitamuongoza yeye mwenyewe, nitaongoza kazi yake, nitaongoza nini.
When God sees like that, he intervenes. He says, I'll guide my children. I'll guide him. I'll guide his job.
So hakuna namna Mungu ataongoza, ni mpaka umeingia kwenye maisha ya uchaji.
I'll guide his business.
Na kiwango cha kwanza ni kiwango cha kumpendeza Mungu, shauku ya kumpendeza Mungu kuliko wewe mwenyewe, na shauku ya kumpendeza Mungu kuliko mtu mwingine yoyote.
There is no way the desire for you to please God than anything else.
Sema tena, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako ipo moyoni mwangu.
Kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
Ni rahisi sana kusoma hilo andiko hapa.
Very simple to read the scripture.
Kumbuka, mawazo yake sio mawazo yako,
Remember, his thoughts are not your thoughts.
mapenzi yake si mapenzi yako.
His will is not your will.
Mahali ambapo ulitegemea ukaweka mwili mzima mzima na roho nzima nzima, alafu Mungu anasema sio sahihi,
A place where you put yourself also, and God is saying that is wrong.
alafu unaanza kumuuliza Mungu, we Mungu vipi?
And you start asking God, God, how come?
Mbona unajeuza jeuza vitu mimi sijaelewa?
Why do you change things I don't understand this?
Mungu nieleweshe vizuri.
God, make me understand, clarify.
Unakaa kikao na Mungu na kwamba niambie hadi unazira na kanisa unazira na maombi unazira na huduma unazira, unaambia Mungu mpaka uniambie. Mungu anasema wewe utafia hapo hapo.
And you stop everything until God tells you, God says to you, you die there.
Sendekezi watoto wa namna hiyo.
I don't entertain such children.
Chembe ya ngano isipoanguka ardhini ikafa,
If the grain of wheat will not fall down and die, will abide in the same.
ubaki hali hiyo hiyo. Hata mimi kuwa na kanisa hapa, listen to me, yani ni mapenzi ya Mungu.
Even I, to have this church, in the will of God.
Ungeniuliza tangu mwanzo, what I prefer, to have a church or to have crusades, ningekwambia ni heri kuhubiri mikutano
If you asked me from the start, kitu gani nilikuwa nakipenda, kuwa na kanisa au kuwa na makongamano, I will tell you it's better for me to minister in crusades than to keep the church.
kuliko kulea kanisa, kwa sababu niliona namna ambavyo watu wanaumiza wachungaji.
Because I saw the way members, break hearts of the pastors.
Nimekaa kanisani muda mrefu nikiangalia namna watu wanageuka kanisa, nikasema kama uchungaji ni huu, mimi ni mwinjilisti tu, nitahubiri kila mahali.
I've been in the church and I saw people the way they turn around. I say, if this is, then I'm an evangelist. I'll preach everywhere.
Mama yangu ni mchungaji, nimekaa kanisani nikamwambia Mungu, mimi habari ya kuchunga kanisa mimi sitaki.
Church. I said, God, I don't like keeping the church.
Wewe nitumie tu kwenda kuhubiri hubiri huko, inatosha.
Use me to go and preach. That is sufficient.
And the Lord said to me, mapenzi yangu utafata.
God said, you will observe my will.
Ilikuwa ni furaha ya Ibrahimu kwenda kumtoa Isaka.
Was it the will of Abraham to take Isaac?
Alikuwa anaimba hadi na mapambio. Isaka na kutoa, najitoa sasa na kutoa, uinuliwe Bwana. Alikuwa anaenda kufanya, moyo unauma, nafsi inauma, kila kitu kinauma, lakini akakumbuka ya kwamba aliyenipa ni Bwana, na kuyafanya mapenzi ya Bwana ni cha muhimu kuliko kung'ang'ania vitu visivyofaa.
Abraham went to do. Everything is paining. But he remembered, the one who gave me is God.
Niko hapa kumwambia mtu mmoja, unayetaka Bwana atembee na wewe, unayetaka Bwana akuongoze, unayetaka Bwana aende na wewe, kubali kuyafanya mapenzi ya Bwana.
Amen.
So ili Mungu akuongoze, lazima mapenzi yake yazidi mapenzi yote.
For God to guide you, then his will must be above your personal will.
That is first dimension.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Dimension number 2,
The second dimension of righteousness
it is fear of God. Hofu ya Mungu.
ni hofu ya Mungu.
Kuna kumpendeza Mungu na kuna kumhofu Mungu.
There is pleasing God and the fear of the Lord.
Tetemekeni mbele zake. Oh my God. Nchi yote, naam ulimwengu umedhibitika, usitikisike. Nachotaka ushike hapa ni kwamba tetemekeni mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake.
Worship the Lord in the beauty of his holiness.
Alafu angalia kinachofuata. Anasema tetemekeni mbele zake nchi yote.
Tremble before him, all the earth, before God.
Hapa ni mahali ambapo unamhofu Mungu pamoja na vyote alivyo navyo.
This is a place where you fear God and whatever he has.
Hata mahali pake patakatifu unaingia kwa nidhamu na kwa adabu,
Even his holy place, you get to enter there with discipline and honor.
kutetemeka mbele zake.
To tremble before him.
Na ndio maana anasema moyo uliopondeka na kuvunjika, huyu Mungu hata usarau.
Those who say, the broken and contrite heart, God will never despise. Amen.
Madhabahu isipokuwa na utaratibu ya namna watu wanapanda, maana yake hakuna hofu.
If the altar has got no order, that means there is no fear of the Lord.
Ukiona unaweza kuanguka na unaweza kusimama madhabahuni, you don't have the fear of God.
If you can fall down and also climb the altar, ni maana kwamba huna hofu ya Mungu.
Biblia inasema tetemekeni mbele zake.
The Bible says, tremble before him.
Kuna kiwango unafika cha hofu ya Mungu.
There is the level you reach, the fear of the Lord.
Unajua kwa nini hii hofu lazima iwe kwako kama Mungu anataka akuongoze?
Do you know why you must have this fear for God to guide you?
Ni kwa sababu hii hofu ikiwa ndani yako itakuondolea kitu kinachoitwa mazoea.
Because that fear will remove from you what you call familiarity.
Huwezi kuwa na mazoea na Mungu na vitu vyake na madhabahu yake na chochote anachokuelekeza kama una hofu ya Mungu.
You cannot get familiar with God.
Lakini pia hiyo hofu ni ya muhimu. Kwa nini?
This fear is also important.
Ni ya muhimu kwa sababu itakuondoa kucompromise, kurahisisha mambo.
It will take you out of compromising issues.
Unajua unaweza kuwa Mungu alikuwa anatembea na wewe, anaenda na wewe, na kuna vitu ulikuwa unaona ni upuuzi kabisa, lakini as far as you are going, you start to make it familiar.
God can be going with you and there are things that you observed, kuna tatizo.
If I lie once, no problem.
Kama nikidanganya mara moja, hakuna matata.
If I lie twice, no problem.
Kama nikidanganya mara mbili, hakuna matata.
If I cheat my wife, my husband, only once, only once, no problem.
Kama nikimhadaa mke wangu, mume wangu mara moja tu, hakuna shida.
That spirit of compromise will not leave you until the fear of God is inside you.
Hiyo roho ya kupuuzia haitakuacha mpaka pale ambapo hofu ya Mungu iko ndani yako.
Na kama hofu ya Mungu haipo,
And when the fear of God is not with you, God cannot guide you.
Mungu hawezi kukuongoza. Jambo la pili litakalokusaidia
The second point that is going to help you
kutembea katika uongozi wa kimungu
to walk under the spiritual guidance.
ni kitu kinachoitwa maisha ya maombi. Watakuja kwa kulia
They shall come with weeping and with supplications, and I will lead them.
na kwa maombi, alafu nitawaongoza. Hapa ni mahali ambapo unachagua maombi kuwa sehemu ya maisha yako.
Words,
Yeremia sura ya 33:3 inasema nini?
Jeremiah chapter 3.
Niite nami nitakuitikia,
Call me and I'll answer you,
nami nitakuonyesha mambo makubwa
and I'll show you great and mighty things,
na magumu usiyoyajua.
which you do not know.
Hii ni utayari wa Mungu kumuongoza mtu aliye tayari kuomba.
This is God's preparedness to lead someone who can pray.
Watu wengi wamepoteza uongozi wa kimungu kwa sababu hawako tayari kuomba.
People lose guidance of God because they are not prepared to pray.
Unaingia gharama ya kumtafuta Mungu kwa habari ya biashara unaotaka kufanya,
You pay the price for the business you are going to do,
kwa habari ya kazi unaotaka kufanya.
about your work of community.
Yeyote anayeomba ni tafsiri ya wazi ni mtu aliyenyenyekea.
Whoever prays is a sign of a person who humbles himself.
Mahali ambapo unahitaji msaada, hata kama una fedha,
A place where you need support even when you don't have money.
unahitaji msaada wa Mungu, uongozi wa kimungu, hata kama una elimu ya kutosha,
You need the guide of God even when you have good education.
kiwango cha unyenyekevu.
The level of humility.
Lakini maombi pia ni alama ya kujitiisha chini ya uongozi wa kimungu.
But also is a sign of submitting under spiritual guidance.
Una mtaji wa kutosha,
You have a capital to do business, but you seek first what God says.
lakini unatafuta kwenye uweza wa Mungu kwanza. At least 1 week praying, 2 days praying, just to know the mind of God.
Unaenda kuomba maombi ya siku mbili ili kutambua akili ya Mungu yourself, but also prayers
Lakini pia maombi hufungua njia ya kusikiwa na Mungu. Ile ya kwamba Mungu hajatoa matokeo ulichoomba haimaanishi hajasikia.
of God. The fact that God has not Acted upon what you asked for does not mean God did not hear you.
So usije ukakata tamaa kwa sababu unaona kama Mungu hajasikia.
Don't give up because you feel like God has not heard you.
Ninaweza nikakuhakikishia kuna uwezekano wa Mungu kusikia na bado asijibu.
I can assure you there is a possibility for God to hear you and not to answer.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate nini. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Sema hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule hakimu dhalimu. Sema hakimu dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Tafsiri nyingine, nimesikia lakini niko kwenye mchakato wa kujibu.
In other words, I've heard, but I'm in the process of answering.
Si kwamba hajasikia maombi unaomba,
It's not that he has not heard your prayers.
amesikia na yuko na mpango wa kujibu.
He has heard your prayers.
Cha msingi, endelea na maombi, ili usije ukafika mahali ukaona sasa mbona kama Mungu anachelewa, mbona unaamua kujilipua.
The most important thing, continue
Ukijilipua utaenda kulipuka.
so that you should not come to a point to say God is late.
Endelea kuisikia sauti ya Mungu, endelea kuomba.
Continue being faithful. Continue to hear the voice of God. Continue to pray.
Yesu alianza na maombi, aliishi na maombi na alikufa na maombi.
Jesus started with the prayers. He lived with the prayers. And he died with the prayers.
Nilipenda sana mtu mmoja asema, I will pray, I will pray. I come with prayer.
Ninakuja, nitaishi maombi.
I will live with prayer. And if I will leave this world, I will leave this world with prayer.
Na hata kama nikiondoka dunia hii, naondoka kwa maombi. Kuomba.
Endelea kuomba hata kama unaona hujajibiwa.
Continue to pray even if there are no answers.
Ukiona umepigwa na kukata tamaa, jua majibu yako yako karibu.
When you despair, know that your answers are very close.
Na hivyo ndivyo shetani anawaibia watu.
And that's how Satan is stealing from people.
Anapoona tu ghafla ni kama Mungu amekaribia kufanya njia kwako,
It's just like God is almost to answer you.
anatokea mzima mzima, anakudisgrace, unakata tamaa, unaishia njiani, unarudi zako kwenye dhambi, unaamua kujivuta, unaamua kuacha na kanisa, unasema mimi ngoja tu niwe mshirika wa kawaida.
Then Satan appears. Na anakutia aibu. You give up. You end there. You go back to sin. You decide to drag yourself. You stop coming to church. You say, let me an ordinary member.
Hata wa kawaida yenyewe sio wa kawaida.
Even that ordinary is not so.
From that moment shetani anasema kili.
Kutoka kipindi hicho, shetani anafurahia.
Mbaya zaidi ni kwamba maombi yetu mengi ni kuhitaji kwa Mungu, hatujui hata maana ya maombi ni nini.
The one still we pray to ask from God. You don't know.
So every time we want from him, we want from him, we want from him, and we think that is prayer.
So wakati wote tunataka kwa Mungu. Tunataka, tunataka, tunataka.
Maombi saa zingine ni kumtaka Mungu mwenyewe.
Prayer is to desire God himself.
Yaani katikati ya madeni lakini unajipeleka mbele za Bwana.
Amidst the debts, you go before God.
Niko mbele zako Yesu, nakupenda.
I am before you, Jesus, I love you with all your debts.
Na madeni unayo. Katikati ya shida unajipeleka mbele za Bwana.
Amidst the problems,
Umeingia interview umekuwa discouraged, lakini unajipeleka mbele za Bwana.
you got in the interview, umekosa tamaa
Kwa sababu kujipeleka kwako mbele za Bwana sio kwa sababu ya mahitaji. Kujipeleka kwako mbele za Bwana ni sheria na maelekezo ya Mungu, wewe kwenda mbele zake. Katikati ya simba wenye njaa kali, but you are still praying.
to God. At amongst the den of lions, amidst destroying fire, ndio kuomba.
Katikati ya moto unaoteketeza na unaounguza, but you are still praying. You forget your fire and you pray.
Unasahau moto, unaomba.
Namba 3, kanuni itakayokusaidia kutembea na Mungu na kukuongozwa na Mungu
The third, the fact that will help you to walk with God
ni kitu kinachoitwa kujiweka chini ya watumishi wa Mungu.
is what you call to put yourself under the ministers of God.
Abrahamu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
And Abraham said to him, they have Moses and the prophets, let them hear them.
Uongozi wa kimungu kupitia watumishi wa Mungu,
A spiritual guidance through ministers of God.
wale uliowaamini, uliowathibitisha kwa vipimo vingi
Those whom you have trusted, the ministers you have confirmed with all assessment tools that they are befitting to be heard.
kwamba wanafaa kusikilizwa. Biblia inasema, wapenzi, msiziamini kila roho,
The Bible says, brethren, don't trust every spirit, but test them to see whether or not they come from God.
bali zijaribuni kama zinatokana na Mungu au la. Unajua ni ajabu sana, Kuna watu tunawafungua, tunawafanyia deliverance
You know, it's very strange. Some people we deliver here.
ambao waliamini watu kuliko kumwamini Mungu, na mbaya zaidi wale watu walioaminisha uongo. So watu wengi wamekuwa vilema na wameharibikiwa kwa sababu wamejiunganisha na watu ambao hata Mungu hawatambui.
So people have become lame because they've connected with the people who don't know God.
Hata mifumo yao sio mifumo ya kimungu.
And their systems are not God's systems.
Kwa nini Mungu amnyanyue Musa? Kwa nini Israeli wasiende kwa kufuata nguzo?
Why God raised Moses? Why not them following the pillars?
Wasifate moto?
Not following the pillar of fire did Moses.
Hii maana yake ni nini?
What it means.
Katika nyakati za mwisho Mungu amemweka Roho Mtakatifu na bado ameweka watumishi wake.
In the last times, God was spirit. But also he has ministers.
Nilishafundisha hapa, usimfuate mtumishi wa Mungu kwa sababu ya ushawishi.
And I taught here, don't follow minister of God because of persuasion.
Umeshawishiwa na wewe unafuata.
You are persuaded, so you follow.
Usimfuate mtumishi wa Mungu kwa sababu unabembelezwa.
Don't follow minister of God because you are being flattered.
Hautaona matunda ya kuwa chini ya hiyo huduma, chini ya hiyo madhabahu.
You won't have, in that altar you will experience nothing.
You must be inspired by the Holy Spirit
Lazima uvuviwe na Roho Mtakatifu kwamba hapa ni pahala na roho yangu lazima iwe katika madhabahu hii.
that this is the right man and my spirit must be under this man. Uwe na uhakika hata kama utakutana na Yesu, kama we ni wa Yohana, maana unabaki wa Yohana.
Be sure. Even if you meet Jesus, if you are of John's, that means you remain John's.
Yohana alibaki na wanafunzi wake mpaka siku anakatwa kichwa.
John remained with his disciples till the time was beheaded.
Sio kwamba walikuwa wanakosea wale wanafunzi, they trusted about their leader and their teacher.
Walimwamini kiongozi wao na mwalimu wao.
Leo tunao washirika ambao hawaeleweki fomu yao ni ipi,
Today we have members whose form is not defined.
na bado wanataka Mungu awaongoze.
Still they want God to guide them.
You must be under a certain minister, under a certain voice of God.
Lazima uwe chini ya mtumishi fulani, lazima uwe chini ya sauti fulani ya Mungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna sauti zingine lazima zipimwe na waliokuwa wanaojua maana ya sauti ya Mungu.
Because other voice,
Wewe unayenifuatilia mahali popote ambao uko chini ya neema hii, habari njema ni kwamba mbingu zinakutambua.
the person is following me wherever you are, under this grace, the good news is heavens know you.
Hata kama mimi sijui jina lako, lakini mbingu zinakutambua na zinahusika kuachilia sehemu yako kila wakati, kila saa, kila mahali, popote unapokanyaga, mbingu zinahusika na wewe.
Even if I don't know your name, but heavens know you. Heavens is involved with you to leave a portion for you every time, everywhere.
Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako na umewaleta hapa.
Father, in the name of Jesus, these are your children, and we brought them here.
Hakuna jambo usiloliweza.
There's nothing that is impossible to you.
Kuna mtu yuko hapa anateswa na roho ya dhuluma. Ewe roho ya kuzimu, kwa jina la Yesu, ewe roho ya dhuluma, get out!
In the name of Jesus, your spirit of oppression,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, get out!
by authority in the name of Jesus, toka,
Out! Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
toka, whatever. By authority of Jesus, the spirit of rejection,
Wewe roho ya kukataliwa, wewe roho ya kukataliwa, Jesus, Jesus.
Yesu, Yesu, for rejection, who hears trembling in the body.
Huyu anayesikia mwili unatetemeka, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe, hutajificha.
I speak to you. I speak to you. You can't resist.
Umezuia ndoa zao, umezuia uchumi wao, umevuruga mahusiano yao.
You stop the marriage. You stop the economy.
Out!
Toka.
Shetani nakwambia mene mene tekeli na peres.
Satan, I tell you, mene mene, press.
Nasema kwa huyo dada, mene mene tekeli na peres, kwenye kampuni yake mene mene tekeli na peres, kwenye uchumi wake mene mene tekeli na peres, katika jina la Yesu.
That sister, mene mene, the kind of pressing in your company, mene mene, the kind of oppressing in the money, mene mene, the kind of oppressing in the name of Jesus.
Milango iliyozuiwa ninaiamuru ifunguke katika jina la Yesu.
The cross doors, I command them open in the name of Jesus.
Milango iliyozuiwa na mpisha hiyo milango, ninaivunja hiyo milango, naivunja hiyo milango, milango ya shaba ya kiuchumi, milango ya shaba ya kiuchumi, ya kazi, ya ndoa, kwa jina la Yesu.
Cross doors and open them. I break the gates. I break the doors. The summer, the copper, silver, gold, money, economy, marriage, marriage, job, Toka.
Get out!
Yes. Name of Jesus.
Kila mlango uliokusudiwa umbariki huyu, ninauamuru huo mlango hautafungwa na yeyote, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Every gate supposed to bless that person. I command that gate to be closed. In the name of Jesus.
Unanifuatilia nje ya nchi, unanifuatilia hapa Tanzania, unanifuatilia sehemu yoyote, Bwana anakufungua sasa kwa jina la Yesu.
You follow me from abroad. You follow me in Tanzania. You are following us wherever. God is delivering now. In the name of Jesus.
Tunaenda kuwa na kusanyiko kuu la utakaso
We are going to have a great gathering of sanctification
season ya 11.
as 11th season.
Tunaenda kufanya katika vile viwanja vya shule ya msingi Goba.
We are going to do it again at the Goba Primary School playgrounds.
Huu ni usiku wa kukumbukwa,
This is the night to be remembered.
ni usiku ambao hujawahi kupata kutokea.
The night that never, never happened before.
Mungu alisema na mimi kuwa na makusanyiko ya utakaso,
God spoke to me, there has to be gatherings of sanctification
kuliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo.
to prepare the Church for rapture
na kuliandaa kanisa kwa habari ya uzima wa milele.
and prepare the church for everlasting life.
Mungu akazungumza na mimi kwa habari ya mahusiano ya watu na Mungu.
God spoke to me about the relationship between people and God.
Katika kusanyiko hilo watu watarudisha mahusiano yao na Mungu,
In this gathering, people restore the relationship with God.
wale ambao walifarakana na Mungu.
Those who went against God.
Katika kusanyiko hilo watu wataanzisha mahusiano na Mungu.
In that gathering, people begin, start a relationship with God.
Ambao hawajaokoka Yesu atawaokoa.
Those who were never born again be born again.
Lakini katika kusanyiko hilo pia Mungu atasaidia kuimarisha mahusiano na Mungu.
But in the same gathering, God will help to strengthen the relationship of people.
Waliohudhuria makusanyiko haya wanagundua namna ambavyo Mungu pia hushuka na kuwafungua watu.
Those who attended these gatherings, they know how God come down and deal with people.
So nikuombe uwe balozi mzuri ofisini kwako, kwenye daladala, sehemu yoyote, kutangaza habari ya mkesha huu mkubwa.
So be a good ambassador in your office, in the buses, wherever you are, to declare, to tell people about this crusade.
Ni usiku mmoja tu ambao unaweza kubadilisha maisha ya mtu ambaye utamwalika hapo.
There is one night that can change the life of somebody that you're going to invite.
Tarehe 15 mwezi wa 7 2023 itakuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili.
It's on the 15th July 2023. It's going to be on Saturday